Kanisani oye! Maji safi safi. Asante.
Naitwa Godian Haule, nimekuwa hapa katika ofisi ya mtaa kwa ajili ya mwaliko ambao tumeupata wakazi wa Ruiko Kanisani kuja kukutana na wataalamu wa kutoka maji, na wametueleza kwamba hii ni wiki ya huduma kwa wateja ya maji kutoka SOUWASA. Basi tunapenda kwanza kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wao mzima kwa kuliona hili na kuja hapa kuongea na sisi wananchi wakazi wa Ruiko Kanisani kupata na kupokea changamoto zetu mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo kuhusiana na maji, na pia wao wametoa ushauri mbalimbali namna ya upatikanaji wa maji na matumizi yake na changamoto mbalimbali ambazo sisi wakazi tunakutana nazo. Basi wametupa maelekezo na wametuahidi kwa kweli kuendeleza ushirikiano huu daima ili sisi tuweze kuendelea kupata maji safi na salama katika maisha yetu. Asante sana, tunawashukuru sana kwa wazo hili zuri, na tunaomba na sisi basi kama walivyoahidi huu ushirikiano, basi tuendelee kwa pamoja ili tuweze kuendelea kupata maji safi sisi wakazi wa Ruiko Kanisani na sehemu zingine.
Kitambulisha kwa majina, naitwa Engineer Charles Mathias Kitavile, mhandisi kutoka Mamlaka ya Maji Songea. Na hii ni kama tulivyozungumza, ni wiki yetu ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo ni vyema kama sisi mamlaka kupita katika maeneo mbalimbali kujua changamoto ambazo zinawafesi watumia maji au wateja wetu, ili kujua kwamba tuko wapi na tunatakiwa tufanye nini sisi kama mamlaka. Kwa hiyo leo tuko upande wa Ruiko maeneo ya kanisani, tumekuja kwa ajili ya kuangalia changamoto gani ambao watu wa Ruiko wanakutana nazo kuhusiana na ishu ya maji, na tumezipokea changamoto nyingi ambazo wametuletea na nyingi tumeweza kuzijibu pale, zile angazo ambazo zinahitaji utekelezaji wa baadaye tutaenda kuzitekeleza sisi kama mamlaka, lakini kikubwa tumeshawasikiliza na tumeshatatua vile ambavyo vilikuwa vinawasumbua. Unasikiliza?
Naitwa Joali Saidi Katembo, ni mkazi wa Ruiko Kanisani. Nashukuru sana leo tumetembelewa na SOUWASA kuhusu maji. Nashukuru sana serikali kwa kutuona sisi wanawake kwa kutuletea SOUWASA aje kuhusu mambo ya maji, na hii kweli ni wiki ya maji. Tunaomba maji haya jamani, mtuletee tupate maji. Si wanawake tunahangaika maji ya kunywa, tunajimu usiku usiku kutafuta maji, watoto wanataka kufua vyoo, watu wanaenda shule, maji hamna. Yaani tunaomba serikali mtusaidie tupate haya maji jamani. Kuna shule iko hapa ya watoto, tunabeba maji asubuhi kwenye gudulia, tunawapa kwenye gudulia waende nayo. Hasa tunaomba mtusaidie, mtoto ana gudulia mkononi, mtoto ana begi mkononi, aende nayo shuleni, anaporudi saa 8 hajarudi na ndoo, gudulia na begi. Jamani, tunaomba msaada, mtusaidie kuhusu maji. Maji ni muhimu sana. Asante serikali.
Kwa majina naitwa Simon Six Mdikomba, ni mkazi wa Ruiko Kanisani. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa wataalamu wa maji kututembelea kuja kujua changamoto za hapa kwenye mtaa wetu wa maji. Lakini tumeshukuru kwamba wamekuwa wazuri sana wataalamu wetu. Tumetembea sehemu zenye changamoto na tumeangalia vipande kadhaa ambavyo havina maji, na wao wametuahidi kabisa watakuja kuja kurekebishia maeneo haya. Lakini kuna kipande kingine ni kikubwa ambacho wao wamesema kuja kutengeneza kwa muda wote kuanzia leo hii. Na sisi tunawashukuru kwa kuwa wametuonyesha imani kwa wananchi wa huko kanisani. Tuna imani kwamba kazi inazidi kuendelea. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea watu ambao wasikivu kwenye kazi hii. Tunasema asante sana. Asante sana.
Paul Mandia ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kutoka SOUWASA. Kama tunavyojua tupo kwenye wiki ya huduma kwa mteja na leo tulikuwepo katika huu mtaa wa Ruiko Kanisani, tumewatembelea wateja wetu. Hapo awali mtaa huu ulikuwa unahudumiwa, ulikuwa unatumia vioski, ila sisi baada ya kurisishwa kutoka uendeshaji wa manispaa na kuja mamlaka, tukaanza ile huduma ya kupeleka maji majumbani, na kama unavyoshuhudia wateja wengi wamevuta maji majumbani, ila kuna baadhi ya nyumba zilikuwa zina changamoto. Kama kwa mama yangu hapa tumefika, nyumba yake ni ile pale, kuna sehemu tu bado mtandao haujafika, ila kama mamlaka tumefika katika eneo hili la Ruiko Kanisani na tumekutana na wateja wetu, na kuna baadhi ya mitaa bomba lile la usambazaji halijafika, ila kama mamlaka tumefika katika eneo hili na tunawaahidi kwamba wateja wetu tutawafikishia huduma ya maji kwa wakati. Kwa hiyo tumepita kubaini changamoto zao, tumezisikiliza.
Na wateja wetu tunawahakikishia na tunawaambia kwamba tutapita mtaa kwa mtaa ili kuzibaini na kushughulikia hizo changamoto. Kwa eneo la Ruiko kanisani tumeshazibaini changamoto, ni wateja wetu wanahitaji tu kuvutiwa mtandao mpaka sasa maji yafike majumbani. Kwa mimi niwatoe wasiwasi kwamba tunalifanyia kazi na tutahakikisha kwamba mama anatuliwa ndoo ya maji kichwani. Mimi niwashukuru sana wateja wetu katika hii wiki ya huduma kwa wateja kwamba tutaendelea kuwasikiliza na tutapita mtaa kwa mtaa na nyumba kwa nyumba ili tupokee yale maoni yao yote na tuende kutatua hizo changamoto zao.